Manispaa tumeazimisha kwa kutembelea kituo cha watoto Bethania ambapo tumetoa misaada ya kiutu. Tumekuja hapa hospitali ya mkoa na tutamalizia hospitali ya kituo cha afya Mazwi. Kwa hiyo kama wadau tunaungana pamoja kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kwa kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema pinga ukatili wa kijinsia kwa mtoto, uwe mlinzi wa mtoto na ujiandae kuhesabiwa. Kwa maana wote tunatambua serikali au taifa linapojua idadi yake ya watu wake ndio inapoweza kuweka mipango mbalimbali ya maendeleo, kwamba nitahitaji madarasa mangapi, vituo vya afya vingapi, jeshi tuwe na wataalamu wangapi, vitu kama hivyo. Lakini kwenye ishu ya ulinzi wa mtoto na kupinga ukatili, tunasema sisi walezi tuna jukumu la msingi kabisa. Tuna jukumu la kumleta mtoto duniani, lakini hatutakiwi kumfanyia ukatili huyo mtoto, kipigo kilichopitiliza, kumnyima haki zake, kutokumpeleka shule. Mjomba amekuja, lala wewe mjomba na mtoto, matokeo yake mjomba anamuumiza mtoto. Kwa hiyo jukumu la ulinzi unalo wewe mzazi, jukumu la kuhakikisha mtoto afanyiwi ukatili unalo wewe mzazi. Kwa hiyo tunatekeleza kauli mbiu ya mwaka huu kama nilivyosema, lakini pamoja na kutoa misaada ya kiutu. Kwa maana sasa sisi wazazi tuungane na jamii nzima ya Watanzania kumlinda mtoto, kumtetea mtoto, kuhakikisha mtoto anakuwa katika ustawi unaotakiwa. Asante sana.
Samson ni muuguzi mfawidhi msaidizi wa hospitali hii. Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali, natoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wenu, kwa sababu kuja kwenu kumefariji watoto na nyinyi ni mashahidi. Mmeona kina mama wamefarijika, lakini wamefurahi, wameona na wenyewe wanathaminiwa, ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nafikiri kwa kile mlichokiona nyie, huenda mkaona ni kidogo, umetumia muda mdogo, lakini kwenye akili ya wale watu wanaouguza wanaona wamepata kitu kikubwa kwa thamani yenu. Kwa niaba ya mganga mfawidhi nitoe shukrani zangu za dhati, muendelee kuwa na moyo huo, lakini Mungu awabariki sana. Karibuni tena, msichoke. Hapa ndio hospitali yetu.